Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Alright, mtu wangu ni Mambo Mseto kama kawaida, Radio Citizen, chemichemi ya ukweli. Hivi ndio tunafanya mzazi Willy MT, niko full, siko MT. Yani kwenye show leo siko peke yangu, yani niko na mwanadada ambaye Afrika Mashariki na bara la Afrika linamheshimu sana kwa sababu amekuwa akifanya vitu vingi vya maana. Sio mziki tu mzuri ambao anawapatia, ana ujumbe na yeye mwenyewe pia ni kioo cha jamii. Yani ukimzungumzia unamzungumzia kwa mema mengi sana. So welcome Jay Dee.
Asante, mambo vipi?
Yani mambo shwari kabisa.
Naona unakimbiza.
Ndio kazi yangu, ndio desturi ya Mseto.
Safi.
Alright, nafurahi kwamba leo umeweza kuwa mgeni wangu live kwenye show. Na moja kwa moja kwanza nitaanza kukukaribisha nikukaribisha kwanza Kenya. Alafu nikuulize kwanza ulikuwa wapi, kitu gani ambacho ulikuwa unafanya, labda safari yako kabla hujatua hapo, umetoka kushughulikia vitu gani?
Asante. Nimetoka nyumbani moja kwa moja.
Aha.
Nikaamua nije huku kuwatembelea ndugu zangu kwa sababu huku pia ni nyumbani kwingine na kuja kuwatambulishia mambo mengine mapya ambayo nimewatengenezea.
Aha. Aha. Okay. Mimi nafahamu kwamba sasa hivi umeachia ngoma mpya, but umefanya kazi nyingi sana na kuna kazi ambayo ulifanya kule Afrika Kusini, eh?
Ndio.
Hii ni kazi yani ina beats ambazo zinakwenda ki Afrika Kusini. This is one of the things ambazo ningependa baadaye tuzungumzie. But kwanza ningependa kujua kuhusiana na mishemishe zako ambazo umekuwa ukishughulikia hasa kuhusiana na muziki wako kwa muda huu.
Muda mwingi huwa tu na perform na live band, na single ya mwisho niliotoa ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 11 ambayo inaitwa Forever. Nimemshirikisha Dabo ambaye pia ni mdogo wangu kabisa wa tumbo moja. Baada ya hapo sikutoa wimbo mwingine tena. Kwa hiyo nilikuwa naendelea tu na shughuli zingine za biashara na live performances mpaka kipindi hiki ambapo tena ndo nimeamua natoa wimbo mwingine.
Aha. Aha. Wewe ni mwanamuziki ambaye haujasita kabisa kuweka wazi maisha yako, ndio maana kuna Diary of Jay Dee, si ndio?
Ndio.
Hebu tueleze kuhusiana na jinsi ambavyo uliamua, yani kwa nini kwanza uliamua kuingia katika kufanya uamuzi kama huo?
Wa kipindi cha TV.
Yes.
Okay, unapokuwa mwanamuziki watu wengi wanapenda kujua vitu vyako. Kwa hiyo vitu vingi huwa vinakuwa ni labda labda, hawana uhakika. Lakini unapokuwa umeamua kuvizungumza wewe mwenyewe ni rahisi zaidi, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo wanavisikia kutoka upande wa pili vinakuwa havijanyooka.
Yeah. Aha.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi kusikia kutoka kwako na waone pia. Kuna watu wengine wanapenda kuona unavyoishi, ule uhalisia wa wewe kama wewe, ukiachilia mbali kama mwanamuziki au mtu mwingine maarufu.
Aha. Aha. Kitu gani ambacho unafikiri kwamba watu wamekuwa yani kama misconception, labda ndio hata ni moja kati ya vitu ambavyo vilikusababisha kusema acha niwepo na hichi kipindi ambacho kinajieleza? Kitu gani ambacho kilikutokea ukasema yani sio vile watu walikuwa wanavyozungumzia ama sio vile watu wanavyoamini?
Kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinatokea na ambavyo huwa vinaripotiwa kwenye vyombo vya habari, hasa magazeti, kwa kupotosha au kwa kufurahisha.
Aha.
Unajua uongo mwingine watu wanafanya kwa ajili tu ya entertainment.
Yeah.
Na vile vile kuna vitu vingine ambavyo watu huwa hawaelewi.
Aha.
Mtu anaweza kafikiria okay, Jay Dee hivi huyu Jay Dee huwa anapika kweli? Ataweza kupika kila saa? Yani wanakuwa wanakuona kama ni mtu fulani ambaye wewe tu ni mtu wa raha raha, huwezi kufanya hayo. Kwa hiyo kitu kingine kama hicho ni kuwaonyesha kuwa kuna upande mwingine wa sarafu wa mimi kama binadamu ambaye naweza kupika, naweza kufua, naweza kulia, naweza kucheka, naweza kukasirika.
Aha. Aha.
Yani nina hisia kama binadamu mwingine yoyote wa kawaida.
Okay. Unamiliki bendi, najua kwamba kuna vitu kadhaa ambavyo unavifanya. Kuna kipindi ulikuwa na maji yako hivi, eh?
Lakini hayakufanikiwa kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu.
Aha. Na hujataka kufufua hiyo ndoto ya kuifanya hii happen.
Ningependa, lakini ni ngumu sana kushindana na, sijui niseme na kitu ambacho kina nguvu kuliko wewe.
Okay, kwa hivyo hiyo kwa hivyo ilishindikana.
Ya, mamlaka ambayo ina nguvu kuliko wewe. Ndio.
Alright. Je, ni kweli kusema kwamba wewe ndo msanii wa kike tajiri zaidi Afrika Mashariki?
Kusema ukweli sijui akaunti za watu wengine ziko vipi. Kwa hiyo nikisema mimi ndo msanii tajiri naweza kuwa na wanyima haki wengine ambao ni matajiri kuliko mimi.
Watu wanasema.
Labda sasa sijui wanatumia kigezo gani kwa wao kusema kuwa mimi ni tajiri. Najichukulia ni mtu wa kawaida tu ambaye nina maisha ya kujitosheleza bila kumtegemea mtu.
Okay. Sasa kitu gani ambacho ungependa kujua kutoka kwa Lady Jaydee? SMS 22106, Twitter handle ya Jay Dee ni @GDJD. Unaweza ukamcheki kwenye Twitter, kwenye Instagram vile vile, uweze kucheki picha ambazo ametupia na vile vile kujua zaidi kitu gani ambacho kinaendelea. So tutakuwa tunarudi baadaye kwa ajili ya kuweza kusoma SMS zako, kuweza kupata yale ambayo unayo. Pia miziki moto ya Afrika Mashariki ndio miziki ambayo inasikika kwenye Radio Citizen. So stand by, tunakuja na Jay Dee na mambo mengine kibao. Alright, ukisikia hizo ngoma zinakukumbusha nini unajua? Ya mambo ya Uswahilini, mambo ya pwani vile. Alright, hii ni ngoma ambayo imefanywa na Jay Dee, ni ngoma fulani hivi ya kitambo, ilikamata sana. Ilikuwa imefanywa na nani vile kitambo?
Patricia Hillary.
Patricia Hillary, Njiwa. Ukaamua kuirudia na ukaifanya ikanoga zaidi. Du. Anyway, ni Mambo Mseto Radio Citizen, mzazi William Tuva. Nipo live kabisa na mwanadada Lady Jaydee na kile ambacho amekuja kufanya hapa. Yaani amekuja leo kujumuika tu na mafans wake wa Kenya ili kuweza kutengeneza connection na mafans wa Kenya. Yani watu waseme Jay Dee tunasikiza tu ngoma zake kila siku, mnaimba ya haya haya. Ila mumsikia muone karibu. She's here na ana kazi mpya ambayo atakuwa anaizungumzia. So kile ambacho nitakuwa nafanya Jay Dee sasa hivi, nataka niangazie baadhi ya maswali mawili matatu ya mafans wako ambao walikuwa wanayauliza.
Sawa.
Kuna moja anaguswa sana na mziki wako, anakupongeza sana kuhusiana na mziki ambao unafanya. Alafu kuna mmoja alikuwa ameuliza, tunafahamu kwamba kuna kitu kimoja cha redio ambacho kimesita kucheza ngoma zako. Unahisi kwamba hii labda imeathiri muziki wako?
Sidhani, nafikiri mtu ambaye anampenda Jay Dee anaweza kumtafuta na kumsikiliza sehemu nyingine yoyote ile.
Okay, kwa hivyo hiyo haina.
Sioni kama kuna madhara yoyote.
Okay. Kuna wakati ulipiga show hivi juzi na Alikiba na tetesi zilikuwa zinazagaa eti inasemekana kwamba ngoma zake pia zimebanwa. Kuna ukweli wote kuhusiana na hii kitu kweli?
Sina uhakika kwa sababu hata sisikilizagi hiyo redio.
Okay. Kwa hivyo haujasikia?
Na sijasikia, yani sijafuatilia, sipendi kufuatilia sana kuhusiana na upande huo.
Okay.
Na kipimo cha kujua kwamba kama watu wanaweza kukusikia kupitia sehemu nyingine yoyote, sio tu mtu mmoja akiamua, ni show hizo tunazofanya. Kwa sababu tunaongea na watu kupitia social media saa nyingine, na bado watu wanapata ujumbe na kupitia redio zingine ambazo zinatusupport na still shows zinajaa.
Alright. Tukizungumza kuhusu swala hilo hilo, unajua wewe ni mwanadada ambaye unaheshimika sana Tanzania. Mbona imekuwa ngumu sana kuweza kumaliza hii tofauti kati yako binafsi, miaka inaenda, kati yako wewe binafsi na hicho kituo? Je, hujai jaribu kuwafuata ama labda hamjai kutafuta uwiano?
Tatizo ni kwamba huwezi kumfuata mtu kama wewe hujakosea kitu. Unajua kumfuata ina maana unakubali kwa wewe ndio umekosea.
Aha.
Sasa mimi siamini kama mimi ndio nimekosea. Na kama nimekosewa mimi inabidi mimi ndio niombwe msamaha.
Aha.
Lakini kama kila mmoja hawezi kuomba msamaha basi itabaki kuwa hivyo hivyo tu.
Wewe ukiangalia ni kwamba kuna tatizo na kila tatizo lina suluhisho. Unafikiri suluhisho ni gani? Wewe basi ukizungumza kuhusiana na suluhisho, suluhisho ni gani?
Alafu kesi iko mahakamani na haturuhusiwi kuongelea hicho kitu. Kwa hivyo inabaki hivyo.
Kwa hivyo inabaki tu hivyo mpaka itakapomalizika kesi.
Kama itamalizika. Maanake sielewi hata kinachoendelea sasa.
Okay. Okay. Mwana FA ni mshikaji wako wa karibu sana kwa miaka mingi sana, tunafahamu. Je, kuna tofauti kati yenu ama
Naomba nisimzungumzie, siko comfortable kumuongelea.
kwa nini? Mimi nafahamu kwamba ni mshikaji wako Mwana FA, yani ni mtu wako wa karibu sana. Kwa nini hutaki kumzungumzia? Nini ilitokea? Kitu gani kilitokea?
Akia nani, sipendi kuongelea. Naomba tu skip. Tuongelee kitu kingine tofauti na hicho.
Mimi bado nabana. Unajua mtu akikwambia kwamba sipendi kufanya kitu fulani, to skip, kuna sababu. Alikukosea?
Sikuridhishwa na yaliyotokea kipindi ambacho mimi nilikuwa na fight na watu wengine alafu akawekwa katikati ya hiyo fight.
Na hamjawasiliana labda kutafuta wewe mshikaji wako, rafiki yako wa karibu, umetoka naye mbali, haujafikiria
Hapana. Hamna urafiki tena. Haupo.
lakini unaweza kutafuta. Hatuwezi kuona, siamini kama unapenda kuwepo na uadui.
Mimi sina uadui na mtu, lakini tu sikuridhishwa na ile hali. Na iko hivyo yani.
Na itabaki hivyo.
Inaweza ikaendelea kubaki.
I say.
Labda tutamtafuta Mwana FA atuambie. Labda tukizungumza na Mwana FA, tukizungumza naye tena tunaweza tafuta uwiano, kwa sababu mimi binafsi nawaheshimu sana nyote wawili, na nyote wawili ni marafiki zangu, ni watu wangu ambao naamini kwamba tunaweza tukatengeneza kitu ikaisha. So tumalize hiyo, tuingie kwa story nyingine. Kuna mtabiri mmoja juzi alinishangaza sana. Alijitokeza akatabiri maisha yako mwaka huu 2015.
Kwenye kipindi cha Diary.
Yeah.
Okay.
Alijitokeza mtabiri akasema akatabiri mambo kuhusiana na maisha yako na wewe binafsi na vitu kama hivyo. Unaamini kwanza utabiri aliotoa?
Mwisho wa siku pia mimi nafanya entertainment. Kwa hivyo swala la imani ni la mtu binafsi. Na vitu vingine tunafanya kwa ajili ya kuburudisha tu. Kuburudisha watu na watu waone kuwa kuna mambo mengine ambayo pia huwa yanaendelea kwenye jamii.
Kwa hivyo huo utabiri ni ukweli au ilikuwa ni showbiz?
Siwezi kujua. Kama ni ukweli ndo nitasubiri mpaka nione kama yatatokea kweli ndo nitajua ni ukweli. Sasa hivi
Kwa mtu ambaye afahamu alitabiri nini kukuhusu?
alafu hata nimesahau.
Najua unakumbuka.
Alisema sio nita nini? Kuna kifo, sio nitakuja kuolewa na mtu tajiri na vitu tofauti tofauti kama hivyo.
Wewe Alisema sijui ugonjwa, alitaja pia magonjwa.
Nitaugua kitu kama hicho.
Lakini utakuja kuwa na hela nyingi sana mwaka huu 2015.
Alivyotabiri. Sasa hilo ndo nililolipenda kuliko yote.
Anyway, Mambo Mseto Radio Citizen, Jay Dee na kazi yake mpya, atakaporudi atakuwa anazungumza. Naona mafans wanazidi kutuma maswali, vitu kama hivyo ambavyo tutakuwa tunaviangazia baadaye, lakini pia usahau kwamba Jay Dee ana kazi yake mpya kabisa. Inaitwaje ngoma yako mpya?
Give me love.
Give me love. All right? So nataka kujua inakuwaje? Usiondoke mtu wangu. Mambo Mseto round 3. Anyway, nipo live na Jay Dee na tunachokifanya ni kukuburudisha. Jay Dee ana kazi yake mpya, bonge moja la goma ambalo unajua kwamba litawagusa. Anazungumza kuhusu mapenzi, atatueleza zaidi. Lakini ukizungumza kuhusiana na mapenzi, Jay Dee, iko wazi kwamba ulitengana na mume wako.
Ndio.
Ningependa unieleze kuhusiana na hali iko vipi sasa hivi, maisha yako binafsi ukiwa mwenyewe. Iweke wazi tusikie bana, unajua?
Haina neno, ni kweli kwa sababu sio kama ni siri.
Yeah.
Hatukuelewana, kila mtu akashika njia yake. Ni kitu cha kawaida tu, huwezi kulazimisha kitu ambacho hakiwezi kukua. Kwa hivyo nipo naendelea na kazi ya muziki na huu ni wimbo mwingine mpya ambao unaitwa Give Me Love.
Okay. Aya. Unajua uliandika maneno, nilikufuatilia mimi na huwa nakufuatilia sana. Uliandika maneno mengine hapo ukizungumza kuhusiana na aliyekuwa mume wako. Haikuletea matatizo yote wewe kuweza kuyazungumza na kuweka wazi?
Ni maswali ambayo nimeulizwa na mashabiki. Kama hapa sasa hivi ukiulizwa una mpango gani wa kutoa album au umeolewa afu useme sitaki kujibu wakati unataka kujibu, itakuwa haujawatendea haki.
Okay.
Sikufanya vile kwa ajili ya kumwataka, ila nilifanya kujibu ili watu waelewe, kwa sababu okay, hauko na mume wako, mmeachana, sababu ni nini? Utasema tu tumeachana tu. Hapana, ni lazima uwe na reasons za kusababisha kuwa hiyo ndoa haifanyi kazi.
Kuna Mkenya ambaye ilimpita. Mwambie sababu mbili tu ambazo zilipelekea mkaachana.
Cheating, ulevi wa kupindukia, na nilikuwa naona kama mimi ndo nafanya kazi zaidi kuliko yeye. Kwa hivyo
Ukaamua kuimaliza. Okay. Una mpango labda wa kuolewa tena?
sasa huwezi tu kutoka kwenye mahusiano alafu ukarukia tena mahusiano mengine. Ikitokea hapo mbeleni sawa, lakini kwa sasa hivi siwezi kuizungumzia kwa sababu kwanza nahitaji muda. I need some me time.
Okay. Do you believe in love?
I'm not sure.
No, you sing about love bana. Lazima upendo una mapenzi yanahusika.
Mapenzi huwa yapo, lakini unapokuwa umetoka kwenye mahusiano kidogo roho inarudi nyuma. Lakini sisemi kwamba hakuna mapenzi. Mapenzi yapo, kwa sababu ndio maana unaweza ukapenda, ukakaa, alafu tena labda yakashindikana, ukapenda tena.
Okay.
Kwa sababu sio kwamba hiyo ni relationship yangu ya kwanza, labda ndio ikawa ya kwanza afu mpaka kuoana.
Okay.
Niliwahi kuwa tena na boyfriend nyuma, nikapenda, nikavunjwa moyo, yakaisha, nikapenda tena.
Okay.
Kwa hiyo naamini nitakuja nipende tena.
Alright, kuna wakati kumetokea tofauti kati yako na Matonya. Uliona picha fulani ukaandika ukapost kwenye Instagram, na sijui kama ushai kulizungumzia hilo. Kwanza, wakati ambapo ulikuwa unatupia picha ile ya Matonya, ulikuwa na lengo gani?
Ni picha ambayo ilitumwa kama mlevi aliyelala. Kwa hiyo sikuandika jina la mtu.
Alijieleza kwamba hakuwa amelewa, ilikuwa ni video shoot.
Basi sasa kwa nini amepanic kama ni video? Tusubiri tu video itoke.
Sasa mmekuwa, yani amekuwa akizungumza maneno fulani ambayo yanaonekana kama ya hasira sana kwake. Je, mmejaribu kutafuta tofauti kati yako wewe na Matonya?
Hiyo ni yeye sasa kuzungumza, kwa sababu mimi sijazungumza kitu chochote cha hasira. Mimi nimepost picha tu. Yeye aka overreact.
Okay, unafikiri kwamba unastahili kumuomba radhi, yani pole?
Kwa sababu gani ya kupost picha ambayo ni video? Si video itaonekana kwenye TV, kwa nini niombe radhi? Si ni video ambayo itakuja ionekane kwenye TV. Sasa naomba radhi ya nini kwa picha ambayo itakuja ionekane?
Lakini anasema labda kama ulimponda, kama ulikuwa unafikiri kwamba yani humjui, yani kama ambao ulikuwa umfahamu.
Haya ni mawazo yake.
Okay. Tunazungumza kuhusiana na kazi mpya kabisa. This is a new track, bonge moja la tune kutoka kwa Jay Dee. Najua kwamba umesubiria kwa hamu sana na inadondoka hapa leo. Izungumzie kazi yenyewe.
Okay, Give Me Love nimemshirikisha Mazet kutoka South Africa ambaye alikuwa kwenye group ya Mina Nawe, sasa hivi yuko solo, na DJ Maphorisa kutoka kwenye group ya Uhuru.
Okay. Right, tunadondoka na hiyo ngoma mtu wangu DJ Flash kama K, unajua is the best DJ East Africa na represent kama kawa, na hichi ndio kitu ambacho nakidondosha kutoka kwa Jay Dee. Pokea wimbo kutoka kwa Jay Dee. Twende kazi DJ Flash.
This is a brand new single. DJ Flash, drop it.
Brand new.
Nimekusubiri mpenzi kabla siku kwisha, najiunga nawe mpenzi, raha mpaka mwisho. Nimekusubiri mpenzi kabla siku kwisha.
Alright, Jay Dee ndo tumekuwa naye kwenye Mambo Mseto. Muziki tumekuwa tukikupatia Afrika Mashariki, na ningependa kukupatia nafasi Jay Dee ili uweze kuzungumza, kuaga wanaokusikiliza.
Na kwanza nashukuru sana. Nashukuru kwa sababu Kenya imekuwa imenipokea vizuri. Najisikia niko nyumbani. Na nawaahidi mambo mengine mazuri na naomba wapokee wimbo huu mpya kama walivyopokea ya haya na zingine.
Alright, kuna mtu alikuwa ameuliza awali kuhusiana na collab na msanii wa Kenya. Jay Dee tayari ashafanya collab na msanii wa Kenya, hata sio mmoja. Unajua ni wawili, kuna Jaya ulifanya.
Yeah, kuna Kidumu, kuna Nyota Ndogo, Atemi.
Aha. Alright, msanii gani ambaye unamkubali sasa hivi wa Kenya? Ama ngoma gani ambayo unaipenda?
Wote.
Wewe unaikubali tu, ni ngoma gani ambayo inaimba sana kwenye akili yako ya Kenya? Msanii gani ambaye yupo kwenye kichwa chako sana?
Hapo umenishtukiza kidogo.
Unajua kuna wale sija kushtukiza. Msanii gani ambaye anakugusa sana wa Kenya, ama wasanii gani ama nyimbo gani ambayo unaipenda?
Sasa hivi napenda Moyo ya Atemi.
Moyo ya Atemi. Anyway, hivyo ndo tunamaliza Mambo Mseto. Asante sana kwa muda wako, asante kwa kusikiliza, asante kwa mchango ambao umetoa kwenye SMS, tweets na vitu kama hivyo. Tutapatana kesho kama kawaida mida kama hii saa 6 mpaka saa 9. Mzazi nimemaliza, tutakuwa Mungu akijalia tukikupatia burudani zaidi kwenye Mseto East Africa Citizen TV. Unaweza subscribe kwenye YouTube channel ya Mseto East Africa ili uweze kushuhudia hii interview ambayo ameifanya Jay Dee. Mimi nimemaliza na kutakia jioni njema. Bwana, mambo vipi? Wananiita mzazi Willy MT, niko full, siko MT. Ungana nami katika Mambo Mseto Radio Citizen kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 9 na kuletea muziki wa Afrika Mashariki, naibua vipaji vya wasanii ambao wanaibukia, na isitoshe pia na kuletea wasanii ambao unawakubali. Kwa hivyo kwa mahojiano ya ukweli, mahojiano ya wasanii ambao unawakubali, kwa kupata kujua kitu gani ambacho kimejiri, usikose kusubscribe kwenye Mseto East Africa YouTube channel, na pia unaweza ukatufuata kwenye mtandao msetoea.com. Hapa ndio nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki.